Mtazamaji wa chaneli yangu ya YouTube ambaye anaenda kwa jina la Manyanya Zakaria, kama unamkumbuka mchungaji huyu, ni mmoja wa wachungaji ambao walioathirika na huu mgogoro wa dayosisi ya Konde ambao basi hatimaye umemalizika, naweza kusema vile, ambapo basi alitolewa vitu ndani. Kama unakumbuka tumishe ile video ilionekana, watu wengi wanaweza kuitazama. Tumishe, unaweza kutukumbusha tena jina lako unaitwa nani?
Mimi naitwa Mchungaji Mathayo Pamesa Mwantemanie.
Masayo Pamesa.
Mwantemanie ndio.
Okay. Ulikuwa ushirika gani?
Nilikuwa usharika wa Isuba na sasa niko usharika wa Ndala, jimbo la Mwakaleli.
Okay, ulihamishwa kumbe.
Nilihamishwa ndio.
Okay, kwa maana huwezi kurudi tena pale.
Siwezi.
Okay, sawa. Leo hii upo mahali hapa kwa ajili ya kuweza kushiriki tukio kubwa kabisa la kuwekwa wakfu askofu mteule wa dayosisi ya Konde, licha kupitia misukosuko mingi. Una kipi cha kuambia wala ambao waliyafanya haya ambao waliyafanya?
Ndio. Mimi nasema kwanza tuna neno kuu ambalo Yesu Kristo alituachia, msamaha. Msamaha. Lakini la pili kwamba warudi tu kwenye dayosisi yao.
Amina.
Warudi kwa tuje kwa pamoja tuijenge dayosisi yetu ya Konde. Haya yamepita na wanajua tu kwamba yamepita na wenyewe sidhani kama wanakuwa na kitu kingine cha kufanya kwa kuona tukio kama hili.
Okay. Na tayari umeshawasamehe.
Na mimi nimeshawasamehe kabisa kabisa, isipokuwa naomba warudi tu tujenge dayosisi yetu.
Okay. Okay. Lakini sasa kwa hili kanisa tunajifunza nini kama moja ya watumishi wa Mungu kwamba ni shetani kwa anatupitisha au tu akili zetu za kibinadamu zilihusika katika hili, tulienda kimwili zaidi?
Mimi na kwa mawazo yangu nasema tulienda kimwili zaidi pasipokuwa kutumia mamlaka ya Mungu ambayo Mungu ametupa kama viongozi namna ya kuendesha dayosisi au kuendesha kanisa.
Okay.
Lakini tulitumia maisha ya kibinadamu zaidi kuliko kumtegemea Mungu.
Okay.
Ndio.
Sawa, lakini vitu vyako nakumbuka vilitolewa kabisa. Uliondoka navyo, uliviacha pale pale kanisani.
Niliondoka navyo, vingine vikaharibika, vingine nilirudi navyo, niko kwenye kituo kipya cha kazi.
Lakini manake sababu hasa ya kufukuzwa ilikuwa ni kwamba ulikuwa upande wa pili au ilikuwaje?
Sababu ya kufukuzwa kwangu mimi pale si upande wa pili, ni upande wa kwamba sisi wote ambao si wazawa wa jimbo la Kusini tuondoke, wachungaji wote. Ndio wakaanzia kwangu, wakaenda Matema na wakaenda mahali pengine, lakini mimi walianzia kwangu, lakini na wakaenda kwa pale Matema.
Okay.
Sisi wachungaji wawili, mchungaji wa Isuba na mchungaji wa Matema ndio tuliondolewa, lakini wachungaji wengine hawakuondolewa mpaka dakika hii. Wakristo wao wakasimama imara kwamba sisi hatuko tayari kufanya kazi kama hiyo. Ndio, asante sana.
Okay, nikushukuru sana. Asante sana mtazamaji, basi huyo ni mchungaji. Unaitwa, tukumbushe jina lako tena.
Naitwa Mathayo Pamesa Mwantemanie.
Mathayo Mwantemani ambaye aliathirika, alifukuzwa. Kwa sasa amehamishiwa usharika wa Ndala Mwakaleli kule, ametolewa hapa.
Ndala.
Umesikia sababu ambazo zilipelekea, lakini kubwa zaidi basi endelea kusubscribe, kulike na kushare comment kupitia channel yangu ya YouTube ambayo inaenda kwa jina Manyanya Zakaria. Bado tuko mahali hapa na kama unavyojua tayari mambo yanaendelea vizuri kabisa, na tuko katika wakati ambao tuseme tunaelekea katika kukamilisha tukio kubwa kabisa ambalo watu wengi walisubiria kwa hamu, na tayari watu kadhaa wapo, viongozi wa serikali wapo ambao pia utaweza kuona baadaye baadaye wakiweza kuzungumza. Mkuu wa mkoa yupo mahali hapa na viongozi wengine ambao wapo mahali hapo tutaweza kuwafahamu. Kikubwa ni kuambia tu kwamba usharika wa Tukuyu au dayosisi ya Konde basi pamenoga. Licha ya hapa na pale vuta ni kuvute zilikuwa nyingi sana, lakini tunachomshukuru Mungu ni kwamba tayari mambo yamekamilika na mpaka sasa tunapozungumza tuko kwa ajili ya kuweza kukamilisha. Tulianza jana ili jambo kwa ajili ya kuweza kuweka wakfu vifaa vya kiaskofu, basi leo ndio tunakamilisha. Mungu akubariki. Mimi naitwa Zakaria, ubarikiwe zaidi.